Mzee tajiri original, lakini Manisefu huyo mzee ukikutana naye, yani sio mtu wa kujisikia wala nini, huwezi amini, huwezi amini hata anavyovaa.
Original.
Simu ana simu kama hii kiswaswali, Nokia ile kawaida ndogo tu yani kaenda mpaka sasa hivi kutokana na ule utu uzima kidogo kapinda hivi mgongoni. Ndo Mr. Jalal anambia hao matajiri kinoma noma, mwapataje hao? Mwambia yote ni our direction. Nikamwambia Mr. Jalal, before me to come in there to meet with you, I was working for them before. Ndio ananiuliza Mr. Jalal, sasa kama ulikuwa unafanya kazi nao kitambo ilikuwaje ukawaacha mpaka tukaja tukakutana kule?
Ukaja kwa tofauti.
Nikamwambia mimi tu ilitokea tu kuwakimbia tu. Ndio ananiambia just like you running from me. Ananiambia sasa ndio kama vile ulivyonikimbia mimi, ndio wewe ulivyowakimbia wale. Nikamwambia just like that, yeah.
Kama hivyo yani.
Nikamwambia kama hivyo tu ilitokea. Ananiambia Abdul, I don't know if I'm gonna get best my brothers like you. Nikamwambia going to get. Ananiambia no, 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 don't talk like that. Ananiambia usiseme, usiongee kama hivyo wewe. Mimi nitampata wapi mtu kama wewe hivi? You come from Zanzibar. People from Zanzibar, they are nice people, man. They are trusting people. Not like this Kosa here around here. They don't know nothing. They are stupid. Wherever we're sitting with them, they don't know, understanding nothing than to bring the gangster to come and robbing you and shoot you and die. Naambia watu hawa hawaaminiki wala hawana akili.
Hawaaminiki. Anaweza akakuua.
Wanataka ukimleta nyumbani anakuletea magangster waje wakukabe, atakupiga mpaka risasi wakuue. Naambia umeona huyu sasa hivi hapa sirudi naye nyumbani, sasa hivi anaenda zake kwao. Sasa nikawa nimetulia pale mpaka anaingia ndani ya gari sasa anaondoka, anampa hela yule mkosa. Mwambia come come. Akampa shilingi 300 hela yake. Anambia okay, tomorrow you're gonna come. Yeah. Anambia Mr. Jalal, you go at home. Anambia yeah. Akamwambia mimi nisalimie mkeo. Anambia okay Abdul, I'm going to tell him, but Friday you must come in. If you don't come in Friday, I know you are in Mr. Lee, I will come there and shop. Anambia mimi najua sasa kwamba uko pale na kina Namso shop, mimi nitakuja kule. Kama usipokuja Ijumaa. Nikamwambia mimi nitakuja Ijumaa. Akaniambia okay. Huyo anatoa hisi yake anaenda zake.
Naenda zake.
Mimi ndo natoka pale sasa narudi zangu nyumbani kwa Mr. Lee. Nagonga mlango. Mr. Lee nasikia akabonyeza kipete kule, nikafunguliwa mlango ule, nikaingia ndani. Naingia uani, namkuta kwa mara ya kwanza namkuta katoa kiti kama vile vyako vya kukunjua vile. Kakiweka uani kule kwenye garden.
Kakaa.
Anaangalia zile nini, unajua hizi springs za kumwaga maji kwenye bustani. Yeye ana kijikompyuta kwenye ukuta hapa, anabonyeza tu basi zile zinamwaga maji zenye, zikimaliza zinajizima. Sana mkuta kakaa kule uani, taa zinawaka za chini za kwenye bustani, kakaa. Ninaingia mle ndani, salamu alaykum, alaykum salam. Pita naenda kule kwenye geto langu kule, ananiambia Abdul, do everything you inside, but I'm waiting you here, I wanna talk to you.
Nataka kuzungumza kitu gani na mimi leo?
Kenda zangu kule ndani, nikakaa kule ndani, nikasema, Mr. Jalali, Mr. Lee anataka kuongea nini leo? Kuna kitu gani anataka kukiongea? Kisha nifanya moyo wangu sasa tayari kishautia wasiwasi pale. Kitu gani huyu kilichotokea mpaka anataka kuongea na mimi? Au aliponiona mimi naongea na yule Mr. Jalali. Basi mimi nikaenda zangu ndani. Kwenda ndani kule. Ujue tayari sasa ukishamtia wasiwasi tu mteja, ukishamtia wasiwasi hakuna kitakachomtuliza uteja ule wasiwasi, lazima atengeneze unga avute.
Cocktail.
Basi kuingia kule ndani nikatengeneza unga wangu fast fast, nikasaga nikavuta, ile pressure ikashuka, na nini, nikasukutua nisisikike na ule moshi, nikaenda Harvard pale chini. Niambia Abdul, yes Mr. Lee. Niambia Abdul, you must know me is your first brothers here in Cape Town. No one knows you than me. Yes, Mr. Lee, true. You remember the day you running away from us and you going for that guy, Mr. Jalal there.
Huku unatafsiri kwa Kiswahili, wengine wanapenda Kiswahili, unaongea Kizungu, unaongea na Kiswahili watu wakuelewa ndio.
Wewe umekumbuka kutukimbia sisi ukaenda kwa yule Mr. Jalal? Nikamwambia ndiyo nakumbuka. Sasa leo nataka uniambie kilikuwa kitu gani kibaya kilichokukimbiza wewe kwetu sisi ukaenda kule?
Mm. Mm.
Mr. Sefu pale moyo unanipiga, sasa nitamwambia kitu gani kibaya? Na ilikuwa hakuna kitu zaidi ya unga.
Mm.
Unaelewa Manisefu? Yaani unga ndo ulionifanya mimi nikimbie pale nende Guguletu, Guguletu kukaa kama sina kazi ndo ikabidi nitoke nende nikatafute kazi, ndo nikakutana na yule Mr.
Kwa Mr.
Jalal.
Jalal.
Yeah. Sasa Mr. Lee mbona kanipa swali gumu hili? Kitu gani kilichonikimbiza mimi kwao? Nikamwambia Mr. Lee, yani kumbuka hii ni matter of time, kutokana na wakati Ilitokea tu jambo kama vile mimi nikawa nimeenda Guguletu kule na wewe ulikuwa hutaki mimi nikae Guguletu.
Na mm.
Yaani nikaona mimi nisirudi tena huku nyumbani, ndio ilitokea hivyo.
Nyumbani kwako.
Naambia Abdul, you remember even me prison, I was coming to see you there in prison in Pollsmoor. Naambia ndio nakumbuka ulikuja. Akanambia wewe unafikiria kama yule anaweza akaja jela kukuangalia wewe? Nikamwambia mimi siwezi jua. Akanambia yule hawezi kuja hata siku moja jela kukuangalia wewe. Nikamwambia ndio Miss Jalal. Ananiambia ndio mimi nakwambia hivyo. Umemuona yule? Yule mimi namjua vizuri sana. Nikamwambia kwa nini nasema unamjua? Ananiambia yule kwao ni Hanover Park. Yaani yule kakulia katika maisha ya kigangsta. Yaani badala ya kuoa yule ndo katulia vile unavyomuona. Lakini kwao Hanover Park akanitajia mpaka sehemu. Yaani yule ndo katulia vile, lakini kipindi cha nyuma yule alikuwa ni gangster. Sasa mimi katika kukaa na Mr. Jalali, au sio eh?
Mm.
Kuna siku nishakaa hivi, kama hivi tumekaa tuna Manisefu na wewe, au sio eh? Katika kukaa naye hivi, nikaangalia maeneo kama haya huku nakuta kuna namba.
Mm. Tunaambia sana namba kwenye masikio ya Mr. Jalali hapo.
Ana namba Kaona Mr. Jalali da. Sasa ile alivyoniambia yule mani Mr. Lee, sasa ndo picha ikawa inakuja kwamba kumbe yule mani Mr.
Mr. Lee
Jalali kumbe ni namba yule.
namba namba.
Ambia sasa nakwambia tena Abdul, usije ukapoteza muda tena ukaondoka hapa kwangu ukaenda kwa yule Mr. Jalali. Yule jambo lolote anaweza akakufanyia.
Mm.
Yule kishampiga ndugu yake wa kuzaliwa naye risasi akamuua, lakini familia ikamtetea yule kama kicha.
Mcha.
Mimi najua hiyo. Yule Jalali Firefood kisha mpiga ndugu yake risasi akamuua. Na ukimuuliza mtu yote hapa Cape Town hii Rylands, wote watu wanajua story hiyo. Na ile kuuza chakula ile, sisi ndo tunamsupport yule, ndio maana tunamuita misikitini, anakuja anauza chakula. Kingine sisi ndo tunalipa kile chakula watu wapewe maskini. Yaani na anasapotiwa na Indian community hapa ndani ya Cape Town. Yaani ni community ya Wahindi ndio inamsupport yule. Anapika biriani nini, anakija na bwana peleka msikiti fulani kule. Na watu maskini leo wanaenda kuwapa maskini.
Maskini.
Mpaka siku nyingine anayemuita sehemu fulani. Yaani sasa jina lake yani linakuzwa na wale Wahindi vile wanavyomuita kumwalika kupika chakula nini.
Wahindi.
Anakuambia sisi ndo tunamkuza jina lake na ndo tunamfanya katulia vile.
Lakini yule alikuwa gangster, alikuwa anauza madawa, anauza vitu vyote kwao Hanover Park. Pale naona ndio maana mkewe ananiambia wewe huyu bosi wako ni bosi kichaa. Mr. Jalal, unakumbuka nakwambia mkewe alikuwa ananiambia huyu bosi wako huyu ni bosi kichaa huyu eh.
Mcha kichaa chizi.
Ndo kichwa changu Manisefu kinashtuka kwamba huyu alikuwa gangster. Naona do Mr. Jalali kumbe mpaka vile katokea vile mpaka sasa hivi Mr. Lee ananiambia unamwona yule ana watoto wao watatu pale kwake kwao kule Filipi anapokaa. Mimi namuona na watoto wangapi? Wawili eh.
Wawili.
Kwa usichokijua so mche usiku wa giza.
Ni usiku wa giza.
Yaani Mr. Jalali kumbe kishawahi kufanya mauaji ya kumpiga ndugu yake risasi. Na Mr. Lee ananiambia kwa nini alimpiga risasi? Walikuwa wanauza madawa pamoja, alafu yule ndugu yake akamzima kaka yake ila kama randi 150,000.
Pamoja.
Ndio yule jamaa alipokwenda pale kwao Hanover Park kupigizana kelele, yule ndugu yake akawa anakimbilia nini? Bunduki. Kumbe Jalali bunduki anayo, yeye anakimbilia aichukue ile sehemu aloiwe. Sasa Jalali pale pale akili yake kaona huyu akichukua bunduki ataniua.
Taniua mimi.
Sasa yule ndugu yake anawahi ile sehemu afunue, yule Jalali katoa bunduki kampa shingo. Pe pe. Yule mshika ndugu yake anaanguka pale pale chini. Sasa wazee wakatumia, yule tushamkosa na huyu tukimshakizia ikesi na huyu ni mwanetu pia naye atakwenda jela namba ndefu. Ikabidi sasa wamtetee yule Jalali kwamba hana akili, pelekwa mpaka katika hospitali kwa makaburu kwenda kupimwa akili, ndio vikaja vyeti kwamba akili yake sio timamu. Na mimi nilipokaa naye Manisefu, hicho kitu pia alikuwa anahisi kwamba huyu hana akili timamu eh.
Timamu.
Mpaka mkewe ananiambia wewe, huyu bosi wako ni bosi kichaa huyu. Nakumbuka kuna siku alipiga risasi uwani yuko na mashemegi zake.
Nakumbuka siku zile.
Nikwambia huyu anadai hela, kuna shemegi yake mmoja akampa hela lakini hataki kumlipa eh.
Kumlipa. Nakumbuka.
Sasa ndio ile akili kanijia, da, Mr. Jalali kumbe ana maiti kisha muua ndugu yake. Ndio Mr. Lee ananiambia yule kama ulikaa naye kwake, yani usisubutu kukaa naye tena kwake. Hata wewe unaweza akakupiga risasi na akatafuta sehemu akakutupa. Akili inanijia, ndio maana mkeo alikuwa ananiambia kwamba yule ni bosi kichaa. Ananiambia Abdul, nimekaa hapa nje, nilikuwa nataka nikuambie hilo tu. Mimi siku zote nakaa ndani, ukija mimi niko ndani, lakini kwa nini leo umenikuta hapa nje?
Ndani.
Kwa ajili ya
Au kamaindi na bosi kamaindi namna sija kuondoka hapa mlinzi wangu
yaani kile kitu alichokuwa ananiambia mimi sasa katika yale maisha nilokaa na Mr. Jalali ndio alikuwa ananijia, yani vile vitu alivyokuwa anavifanya kila analoniambia, na nikiangalia yale maisha ya Mr.
nalifanya
Jalali najumlisha, napata kweli huyu jamaa akili hana timamu.
ukajumlisha ni.
Tuache kama ndugu zake, baba zake na mama yake walikwenda kumtafutia cheti sijui nini, watu wanavyoongea, lakini huyu pia hana akili timamu Manisefu. Nikamwambia Mr. Lee, shukrani Mr. Lee for to telling me that. Anambia Abdul, it is me, I know you since you come in for the first time in Cape Town. Me, I meeting you and me. So you to me is my brothers. How many times, Abdul, we take a lot of money in my shop and we come back at home. Even one day you didn't think to steal nothing to me. Tunaenda kule Mitchells Plain tunachukua hela, tunakuja lenda here. We uko ndani ya gari na hela zote ziko ndani ya gari. Mimi naingia dukani, natoka, we uko ndani ya gari. Kwa nini usichukue hela na ukakimbia? Mimi nitakupata hapo. Lakini hicho kitu hujawahi kufanya Abdul. Hivyo ndo vitu vinanifanya mimi Abdul nikuone wewe kama ndugu yangu. Wewe Yosef, nikifikiria maboksi matatu manne na hela si chini ya randi 300,000 400,000 iko.
Ndani ya